Bwana, karibu. Kama umemkosa Mary, si wengine tupo. Karibu ndani upate hata kinywaji.
Ah. Natamani ningekaa lakini haitojenga picha nzuri. Kwa hiyo kwa sababu mtu ambaye namtafuta hayupo, acha tu niondoke.
Ila ni wasiwasi wako tu.
Napishana na hela. Hebu fanya hivyo twende bwana. Ah, mwenyewe nimechoka kukaa ndani, muda wote ndani. Tunaenda tunarudi. Mimi sipendi tabia yako bwana.
Basi sana wewe.
Na.
Umeanza kununa sasa.
Kumbe umemwiba sponsor wa Mary ili uliwe ndo bwana wako wale. My dear. Nikajua labda umeenda kumuiba ili upate pesa ufanye biashara, labda utengeneze mtaji, utengeneze maisha yako. Lakini kumbe ndo umeenda kujitumikisha ili mwenzako naye aje kutumia. Hatuwezi kuwa sawa kamwe my dear, hatuwezi.
Muda sio mrefu mtayaona tu, maana hakuna uongo unaochanganyika na ukweli. Always hutengana.
Mwambia naona sio sawa, nishajifanya mjinga, naelewa kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Nice. Vipi, mbona umekaa hapa nje peke yako?
Ni maamuzi tu, kwani kila muda lazima nikae ndani? Kuna muda nahitaji kurefresh, kupata hewa mpya.
Haya mama. Anyway, tuachane na hayo, sitaki kujua kwa nini umekaa hapa nje. Anyway, tuachane na hayo yote. Sitaki kujua kwa nini umekaa hapa nje. Nice. Hivi unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, naona moto unavyozidi kuongezeka kuwaka.
Unamaanisha nini kusema hivyo Judy?
Nice. Wewe ni mtu mzima, najua unanielewa. Kuacha kujifanya kama mtoto hapa kwamba anayoongea huyaelewi. Fungua akili yako.
Judy, vyovyote itakavyokuwa, mimi siogopi na wala sijali. Sijui unanielewa? Yaani chochote kitakachokuwa poa tu, mimi sijali wala sihofii chochote.
Nice. Kwa maneno yako na zile ambavyo unaongea kwa confidence, ina maana kwamba unatembea na bwanake Mary kweli?
Judy, iwe natembea naye, sitembei naye, haiwahusu na wala siogopi kwa chochote, simhofii mtu yoyote yule. Sijui unanielewa vizuri. Simuogopi yoyote wala sihofii, yani mtu yoyote kwamba sijui siogopi.
Kwa mantikio wewe uko radhi kuharibu urafiki na kupoteza urafiki kwa sababu ya wanaume? My dear, naomba nikukumbushe kitu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Nice. Utakuja uaibike, udhalilike, utakosa kukushika mkono. Kwa sababu mimi unanificha, hutaki kuniweka wazi kama kweli bwana Judy natembea na bwana wake Mary, ili mimi walau nijue hata siku likikukuta la kukukuta na kutetea vipi. Lakini always unakataa, unakubali, hueleweki upo kundi gani, sijui upoje.
Ifike mahali Judy, wache unafiki. Kila siku unasema sponsor sponsor. Wewe si ndio kila siku unaniambia hapa sponsor sponsor. Aya, unataka nikwambie ile ugundue nini? Ili ukamwambia shoga yako, si ndio? Maana wewe nakuona ni mnafiki mnafiki sana. Unapenda kung'ata na kupuliza. Sasa kati yangu mimi na nani nataka kuharibu urafiki wetu? Kwa sababu wewe ni mchonganishi Judith. Katika watu ambao nimeona ni wachonganishi humu ndani ni wewe. Na wewe ndio unataka kuharibu huu urafiki ambao tumeujenga kwa muda mrefu. Una mdomo sana.
Nice basi. Nice basi. Mimi sitaki kuharibu urafiki na ndio maana mimi sijai kukaa chini na Mary nikakubali yeye ambavyo anakuhisi wewe, wala sijai kukaa na wewe nikakubali zile ambavyo wewe unamsema Mary. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kulinda urafiki wetu, ndio maana siwachonganishi kwa chochote na ninasimama kama rafiki kwenu. Ninakutetea wewe, ninamtetea Mary, lakini ninapoongea unaniona mimi ni mbaya. Sasa sikia mama, litakalokufika utapambana nalo.
Haujawahi kufanya hivyo maisha yako yote Judith, hata kujifanya unajali.
Yaani umelala kabisa umejiachia na unajua kabisa ni mida mibovu. Hebu amka uende.
Wapi sasa?
Hi? Uende wapi? Nyanyuka uende kwa Thomas. Nenda yaani uwe nyanyuka uende nyumbani kwako sasa hivi. Wewe unajua mimi mida hii kama akija na simu itakuwaje?
Siwezi kuondoka, alichokifuata sijakipata.
Hii mida ishakuwa mibovu. Kama mambo mengine tutaona siku nyingine. Hapa anaweza kaingia Nice akatufuma. Kwa hiyo ungejiandaa hapa uende.
Ndio sasa, lakini mimi nimekumisi bwana.
Wewe mbona king'ang'anizi? Nimekwambia nyanyuka uende. Hebu acha masiala yako basi. Ah.
Mimi siwezi kuondoka bwana mpaka kisima changu kikauke maji.
Kwa hiyo umeona hapa mimi kwa sababu hicho kisima ndio ninachokikausha kausha ndio naamua kung'ang'ania sasa. Sasa mimi naomba uende tu. Kiukweli naomba uende.
Wewe piga kelele hapo, ukimaliza uje ule. Ulale, mimi hapa siondoki, labda unitoe na tarumbeta.
Unajua Asnati Milo siko vizuri ujue. Wewe unachong'ang'ania ni nini? Si uende kwa Thomas huko akakupa hata hicho kimoja kimoja tu babu. Ah. Au mambo mimi siyapendi ujue. Asnati.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa.
Basi sawa basi. Inuka basi kajiandae.
Unasemaje Razaki?
Inuka, inuka kajiandae tuje.
Nitamani kusikia hivyo yani kwako.
Moyoni ndo lanichoma. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Nilifanya uzembe sana kupoteza pisi kama hii. Sasa lazima nirudishe majeshi kwa nguvu zote.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Karibu. Karibu. Ah, bwana Razaki. Nakuaje mzee?
Bwana tuk tuk. Vipi mwanangu tuk tuk?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Fresh mwanangu. Naona asubuhi asubuhi umetuvamia mzee. Unalipi jipya tena?
Ah, si unajua bwana mtembezi achoki ndugu yangu. Naona asubuhi na yeye kidali nini nimetoka kuamka. Aje watu wa mazoezi bwana.
Hamna, kawaida tu ndugu yangu. Najua ishi mambo. Umekuja na lipi jipya leo?
Kweli bwana, mimi nimekuja kuhusu vipi ule mpango wetu sasa. Umefikia wapi?
Mpango gani tena kaka?
Ina maana Thomas umesahau au?
Ah, mimi naitwa mipango mingi ndugu yangu.
Sawa wewe bwana mipango najua. Mimi nazungumzia vipi kuhusu mpango wa Juli kuachana na Mary?
Hivi kaka, hilo swala tutazungumza mpaka lini? Nilishakwambia masuala ya mahusiano ya Mary na Juli achana nayo. Sawa? Sio muhimu kwa sasa. Tumeshafanya kila kitu. Imeshashindikana. Hebu achana nayo kaka. Watajua na wenyewe.
Sasa Thomas hapo mimi ndo nakukataga na wewe. Yaani wewe ndo unaishi na Juli na yule Juli yako kama familia tu kwako. Sasa wewe unataka leo apotee tuanze kuona wewe mbaya. Mimi nakwambia kwa ajili ya kumsaidia yule akishatumbukia nyie mtaanza kujilaumu baadaye.
Hivi wewe Razaki, unajua unachokiongea? Yaani akipotea yeye kwenye mahusiano yake, mimi naonekana mbaya kwa kipi? Si tushamshauri imeshindikana.
Tumempatia mpaka ushahidi, hataki. Hebu achana hizo mambo ndugu yangu. Utakuja kukosana na watu bure. Umeshakosana naye mara kibao. Bado unang'ang'ania tu kuzungumzia hayo mambo.
Hiyo tatizo mnamchekea sana Mary. Mimi nakwambia Mary atampoteza yule Juli. Mary atampoteza Juli. Shauri yenu, endeleeni kumchekea.
Hayo ni mambo yake binafsi. Hayahusiani na mimi.
Thomas sema anazingua Thomas. Mshikaji yuko ndani afu hata uniambie mshikaji wangu.
Tatizo lako mwanangu mambo. Sio nikwambie nini. Mambo ya kimbembea sana.
Kwa hiyo mwanangu, wewe umekuja nyumbani kwa watu asubuhi kwa ajili ya kuwashauri waachane na wapenzi wao, si ndivyo?
Hamna kaka.
Hamna nini Razaki? Wewe hizi tabia utaacha lini ndugu yangu?
Kaka, mimi wa tabia za umbeombea sina kaka. Thomas mwenyewe anajua sina kabisa hizo tabia. Si ndio ndugu yangu?
Sikia nikwambie kitu Razaki. Najua wewe unaumizwa sana na mahusiano yangu mimi na Mary. Na hii yote ni kwa sababu unamtaka. Ngoja nikwambie kitu. Nafasi uliyoipata kwa Mary ilikuwa ni zamani na uliipoteza. Haitorudi. Acha kuhangaika ndugu yangu. Mbona unahangaika sana na mimi? Thomas, unazingua. Thomas, unazingua.
Sana zingua nini kaka? Nimemwambia kila kitu Razaki. Hakutaka kusikia. Ningefanya nini sasa?
Oya Razaki, mbona uko na tabia za kike? Ina maana huna shughuli nyingine ya kufanya mpaka uone unanifuatilia mimi? Au labda unalipwa?
Hamna brother.
Sasa mbona unakuwa hivyo mwanangu? Wewe ni mtoto wa kiume, unajisahau sana, yani unajisahau mno. Yaani wewe unakuelekea mwanangu wewe. Wewe uta left wewe. Wewe uta left mwanangu. Au unanitaka labda?
Kaka, sasa maneno gani kaka? Eh?
Ah, sasa maana unanionea wivu sana ndugu yangu. Kama unanitaka wewe niambie fresh tu.
Hamna, sisi tunaongea tu kwa lengo la kukusaidia kaka. Thomas, mbona
Wewe unanisaidia nini? Mimi nimekwambia nataka kusaidiwa kaka. Mimi sitaki kusaidiwa na mtu yoyote yule. Niachieni mimi jamani maisha yangu. Mbona hivyo mwanangu Thomas, na wewe unakuaje babu? Sikia. Kitendo tu cha kumruhusu awepo hapa umezingua. Kitendo kingine cha kumsikiliza na yongea pia umezingua. Mwanangu, wewe mtoto wa kiume mwanangu. Hizo tabia achana nazo. Sijui kitu gani ambacho kinakuumiza. Mimi sielewi. Sijui. Tutafikishana mbali ndugu yangu. Kwa sababu hili swala mimi nimeshalikataa na nimeshalipinga. Mara ya kwanza nilikwambia nikiharibikiwa na haribikiwa mimi. Hamna mtu atapata hasara. Lakini kama wewe unamtaka, kama unamtaka na hakutaki, acha kufuatilia mambo yangu. Acha kutoka huko kwako na kuja huku kushauri mimi niachane na mwanamke wangu. Mtoe marafiki yako mwanangu.
Razaki, jikatae mwanangu.
poa poa.
Jamaa anakuja na tabia za kike kike. Mbona unakuwa na tabia za kike? Mbona unakuwa hivyo Thomas? Kwa tunaongea kila siku ndugu yangu. Shida ni nini? Shida ni nini? Mimi simniachie mimi Mary wangu, si ni wa kwangu mimi.
Nimekuelewa mzee.
Ah, wewe unazingua sana mwanangu. Unaanza anakuja kila siku hapa. Mimi nishakwambia sitaki akanyage.
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi Napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida.